Hivi wewe kilichokufanya pale usimame na ugeuke kumwangalia yule mrembo ni kitu gani?
Ah. Mimi nashangaa kumuona mwanafunzi ndani kwako kufuata nini?
Humo si kuna darasa la watu wazima? Eh? Na yule si ndo anakuwa sasa hivi?
Kwa hiyo kufuata mahudhurio.
Ndio. Mwanafunzi shuleni sio nyumbani.
Kutafuna. Kama ukishindwa kustahimili, oa baba. Na kama ukiona wakati wako bado, stahimili.
Yaani kuoa tafasiri yake ni uvivu wa kufanya ngono. Yaani unaenda kujitambulisha kwa watu kwamba wewe una mmiliki mmoja tu. Sasa wewe si uvivu wa kufanya ngono? Eh? Wakati wewe kama unavyojua kazi zetu zile jinsi tunavyopata hela, eh? Na wanafunzi hawa jinsi wanavyopenda chips. Wewe unadhani kitakachofuata ni nini mwisho wa chips kama sio kuchipsuka?
Kumbuka ndugu yangu, Yesu alilisha wanawake 5,000 wakashiba na kusaza, baada ya kuuza samaki wawili na mikate mitano kuwa msosi wa nguvu, na alikufa bikira. Iweje wewe kumpa mwanafunzi chipsi kuku ndo uzalendo umekushinda?
Wewe utakuwa huko sawa sawa. Hivi mimi naomba nikuulize. Yaani kwa mfano panya kala viatu vyako. Wewe utamfanya nini wakati panya yeye viatu hana? Sio unacheka. Mimi nakwambia ukweli. Hapo ni kumnunulia sumu tu.
Eh bwana, mifano yako ndugu yangu hiyo, wewe utakuja kunichelewesha hapa. Haya bwana.